Online TV.
Kwa jina naitwa Adriano Amosi, mimi ni Mfipa kutoka Rukwa. Nakushukuru kwanza Waziri Mkuu, umekuja kumaliza matatizo, lakini naenda kwenye swali. Swali langu ni kwamba Waziri Mkuu, na hapa nimeshika 2000 na zawadi yako. Swali langu ni kwamba ni lini serikali itamaliza tatizo ambalo linachukua miaka 40? Yaani naenda moja kwa moja. Lini serikali itamaliza swala la kuunda katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili tupunguze haya matatizo yanayotukabili kila siku? Mheshimiwa, samahani, najua kesho naweza nikamkia kuzimu, lakini swali langu ndio hilo.
Asante, asante. Wakati unatembea ulikuwa unanesa nesa, nikawa na mashaka kama utakuja na swali la msingi. Umeleta swali la msingi sana na umesema ni lini. Kwa mujibu wa, kama umeisoma ilani, kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, swala la katiba mpya limewekwa kwenye ilani ya 2025 2030. Lakini la pili, umeeleza mahususi kwamba ni lini. Kwa umahususi huo, kwa mwongozo ambao umetolewa na Mheshimiwa Rais wakati anazindua Bunge, mtiririko uliowekwa mmoja ulikuwa ni wa tume ambayo inaendelea na kazi na nadhani inamaliza in 2 weeks, wiki 2 zijazo itakuwa imemaliza kazi kwa kazi ambayo ilishatolewa. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais alitoa mwongozo wa tume ya maridhiano, kwa sababu huwezi ukaenda kwenye jambo kubwa kama hilo ulilolisemea mkiwa mko vipande vipande. Hilo jambo kubwa, ukianzisha jambo kubwa hilo mkiwa vipande vipande, badala ya kuunganika mnagawanyika zaidi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.